Unastahili Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Karamasakaradababa. Ni Jumatatu nyingine tena Bwana, ambao umetupa nafasi, ambao umetupa neema ya kuweza kuja mbele zako e Mungu. Tunakuabudu, tunakuinua Baba, tunakutukuza, maana ni wewe ambaye unastahili Bwana. Ndiwe Mungu wetu, ndiwe kimbilio, ndiwe Bwana. Robo sakarababa. Jumatatu nyingine tena Bwana, Jumatatu ya miujiza Bwana, Jumatatu ya uponyaji Bwana, Jumatatu Bwana ya wokovu, Jumatatu nyingine Bwana, ninaomba ukaonekane, ninaomba Bwana gusa watu wako Bwana, hudumia watu wako El Shaddai. Ninakubariki, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana, onekana Bwana, onekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Unaweza ukaketi pale ulipo. Asante Praise and Worship. Ninawakaribisha tena Jumatatu nyingine tulivu kabisa. Sauti ya vyombo haijakaa sawa. Wale wanatufuatia kwa njia ya mtandao tunawakaribisha. Ningetamani tukae hapa katikati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa tena. Nataka amina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa tena. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nipokee na mic, kila mmoja nipokee na mic. Mshike mwenzako mkono, mwambie tena karibu kwa Jumatatu ya uponyaji, Jumatatu ya miujiza. Kila mmoja msalimie mwenzako, usikae peke yako. Gusa mwenzako, mwambie karibu kwa Jumatatu ya uponyaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa ya kuweza kuwa mbele zake. Tulianza series ya urejesho wa vilivyopotea na tukazungumza urejesho ni kitu gani, na niliahidi leo nitakuja kuzungumzia maeneo matatu ambayo adui anashambulia. Haya maeneo matatu, kila moja kuna eneo ambalo inawezekana ni moja au ni maeneo yote mawili au matatu au moja ambalo adui anaweza akashambulia kwa maisha yako na akaharibu hatima yako na akaharibu na maisha yako. Kwa hiyo katika ninapofundisha, basi endelea kufuatilia na ombe Mungu nisaidie. Kama kuna eneo mojawapo, sio kwenye ibada hizi hatufanyi maombezi tu peke yake, bali tutakufundisha na ukachukua hatua. Kwa hiyo inawezekana ukafunguliwa kwa njia tu ya kusikia, kwa sababu maarifa yanaleta pia ufunguzi. Ya Bwana barikiwe sana. Mstari wetu wa msingi anasema kwamba wote wameibiwa, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo nasema mimi nakuja kusema rudisha afya yetu, rudisha uchumi wetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Familia zetu zirejee katika nafasi ambayo Mungu alitaka iwepo. Haya maeneo matatu kama unaandika, eneo la kwanza ambalo shetani anashambulia ni eneo la uchumi. Eneo la pili ni eneo la afya, na eneo la tatu ni eneo la familia. Eneo la uchumi anapiga, eneo la afya anapiga, na familia. Maeneo matatu ambao akishambulia hayo, hatima yako inaharibika. Na leo nitakwenda kuangalia eneo la kwanza, na mimi nitapita yote matatu. Tuanze na eneo la uchumi. Eneo la uchumi ambalo shetani anashambulia kuharibu hatima na maisha yako. Tunafahamu kwamba Mungu anataka wewe uwe na mafanikio, anataka ufanikiwe, lakini shetani anahakikisha anashambulia uchumi wako kwa umaskini na madeni, kwamba unakuwa ni maskini, unakuwa ni mtu wa madeni, na inakuwa ni ngumu wewe sasa kupiga hatua kwenye maisha yako. Lakini leo tatu Mungu, kama kuna eneo la uchumi limekamatwa, Mungu akusaidie uachiliwe. Kwa kitabu cha Hagai sura ya pili, Hagai sura ya pili mstari wa 8, asa fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Fedha ni Mali ya Mungu. Dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sio ya shetani, bali ni mali ya Mungu. Na ujue kwamba Mungu ni baba yako. Kama ni baba yako, basi una haki ya kuwa na uchumi ambao ni mzuri. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki, nisikie vizuri, niangalie, aliyetubariki na baraka ngapi? Zote. Sema baraka zote. Sema kwa sauti, baraka zote. Baraka chache. Baraka ngapi?
Zote.
Baraka zote. Fedha ni baraka, si ndivyo? Magari ni baraka, majumba ni baraka, watoto ni baraka, elimu ni baraka, baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kumbe Mungu alishatubariki. Na hajasema atatubariki. Kama naangalia vizuri, Mungu hajasema atatubariki na baraka zote za rohoni, hapana. Kasema ametubariki, maana yake umeshabarikiwa na baraka zote. Ndio maana nasema siku zote baraka zinaanzia rohoni. Yaani kama mtu ambaye amebarikiwa, kama unaona mtu amejenga ghorofa, kama unaona mtu ana PhD, kama unaona mtu ana mambo makubwa, zile baraka zinaanzia rohoni. Zile baraka ulishazipokea, ulishaziona. Hakuna mtu ambaye anaweza akajenga nyumba ambayo haipo ndani mwake. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa na PhD ambayo ipo ndani mwake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, sasa unazichukuaje zile katika ulimwengu wa mwili? Nataka kwenye ibada hii Bwana akusaidie uweze kuchukua zile baraka ambazo ziko katika ulimwengu wa roho zije kwako sasa. Haleluya. Sasa Mungu ametubariki tena na baraka zote za rohoni. Haleluya tena. Kumbukumbu ile sura 8 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati. Asabayo utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alowapa baba zako kama hivi leo. Utakumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri. Yeye ndiye anakupa nguvu. Sana wasikize, usiangalie kama vile wewe unahitaji utajiri. Usiangalie kama vile unahitaji wewe kufanikiwa. Sababu watu wameshafika, wanasema watu wale watu walioibiwa, waliotekwa na hakuna atakayerudisha. Sababu watu wameshahitimisha kwamba mimi ndio hivi nilivyo, nitabaki hapa nilivyo maskini. Mimi ndio hivyo. Sasa unateseka. Maskini ni ile unateseka, huna namna ya kujikwamua tena. Kwa sababu kama ukiangalia mtaji wa upande wake hujui. Ukiangalia kwamba sasa itakuwaje? Lakini sasa Bwana ndiye akupaye nguvu za kutengeneza utajiri. Na mimi kwenye ibada hii katika jina la Yesu, mtu mmoja apokee nguvu ya kutengeneza utajiri. Mtu mmoja apokee nguvu ya kupata pesa. Mtu mmoja apokee nguvu. Haleluya. Inawezekana. Mimi nishaweka maagano na nitangaza hapa mwezi wa 9 kwamba mimi sio maskini. Hebu sema mimi sio maskini. Sema kwa sauti kama mtu anayejiamini. Sema mimi sio maskini. Wala sitakuwa maskini. Haleluya. Sema hata mimi sio ombaomba. Sikiliza, inawezekana. Ni siku moja tu maisha yanabadilika mpaka utapoelewa kama Mungu wako ndiye anakupa nguvu. Sikiliza, nguvu za kupata utajiri aidha uende kwa Mungu au uende kwa shetani. Muulize mwenzako unachagua kwenda wapi? Halo? Na muulize mwenzako hapo, Mama John, muulize. Nataka muulize, mshike mkono muulize, wewe unachagua wapi? Mwangalie wewe Neema, mwangalie unachagua wapi? Haleluya. Kama ndio unaona, sikiliza, watu wako busy. Wako busy, wanaenda kwa waganga kule, au uongo? Si ndivyo? Wanatoa makafara, wanafanya kila kinachowezekana, anatafuta nguvu za kutengeneza utajiri. Naomba nikwambie, shida, tatizo sio kuwa na biashara. Tatizo sio kuwa na cheti cha elimu. Tatizo sasa, je, kile cheti chako kitu gani ambacho kinasababisha? Nimeona kwenye mtandao yuko mtu mmoja ameenda kurejesha cheti chake shuleni, anadai chuoni, anadai arudishiwe hela zake kwa sababu amesoma alafu ana kazi kwa miaka mingapi? 5. Akarudisha cheti kwa hela yake. Kwa kama ni cheti inakupa nguvu ya kutengeneza utajiri, kila mtu mwenye cheti angekuwa tajiri, lakini sio kweli. Halo. Na wale leo, naomba nikusielewe, usielewe kwa mali yako. Kama utanielewa, sababu shida ya watu wengi, unaweza kufundisha wanakuangalia, lakini hana mpango.
Wote. Mimi sitaki kukaa hapo kama mtu ambaye ameshakata tamaa. Sitaki kukaa hapo kama haiwezekani tena kutoka hapo ulipo. Kwa sababu nataka ujue Mungu ndiye anayekupa nguvu za kutengeneza utajiri. Na sikiliza, mafanikio hayaji tu kwa dakika moja. Mafanikio ni mchakato. Kwenye akili zako unapambana, kwenye akili zako unapigana, kwenye akili zako unaona mbele, kwenye akili zako unajua maadamu mimi nina macho, maadamu mimi ninatembea, ninaweza kufanya mabadiliko, ninaweza kuleta mabadiliko kwenye familia yangu. Inawezekana kwa sababu una Mungu ambaye anakupa nguvu. Haijalishi umeanguka mara ngapi, Bwana atakusaidia. Lakini kama sasa hujaanza hata mchakato, kuna vitu vinatokea. Walokole wengi wamewekeza nguvu nyingi kuomba. Sawa, sikatai, lakini una biashara unafanya, una kazi unafanya ambayo Mungu akusaidie. Nataka uanze kujiona kama mama ambaye anamiliki kiwanda. Nataka uanze kujiona kama mtu ambaye anakwenda Dubai. Nataka uanze kujiona kama fremu kwa komba ya kwamba itakuwa mahali hapa, kama Kariakoo, na wewe utakuwa na mahali fulani, wewe utakuwa baba mwenye nyumba, utakuwa mama mwenye nyumba. Sio kwamba utapanga siku zote, maana Mungu ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri. Kama vile leo Mungu nahitaji hiyo nguvu, hautapata kama hujataka. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hutaki. Mimi nishaambia watu, kama hutaki utajiri, wewe nipe mimi. Kama hutaki pesa, nipe mimi. Haleluya. Kama Mungu ndiye anatupa nguvu za kutengeneza utajiri. Mungu ndiye anakusaidia. Kama uko mahali hapa, sijalishi umesha la saba, haijalishi umesha chuo kikuu, haijalishi una mtaji, haijalishi ukoje, maadamu tu unaelewa kama Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri, Mungu atakuachilia huo utajiri wako. Nasema tena amina, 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 amina. Nazungumzia lakini kwamba shetani amekamata ile eneo la uchumi kwa watu wa Mungu. Kitu kinachosababisha tabu, mateso ni hali ya uchumi. Wapendwa, uchumi wako ukiwa mbaya ni shida. Uchumi wako ukiwa mbaya, hata pale wanakudharau, hawaji nyumbani kwako. Sababu utakula nini? Halo, akudharau. Kila mtu kwa mateso kwenye ndoa, kwenye familia. Kwa nini ukubali? Nani nataka uondoe ufahamu kama yuko mtu atakayenisaidia? Hamna. Halo, kama watoto shule itakuwa ni tabu, una hela, huna ada, kula ni tabu, kuvaa ni tabu, kila kitu ni tabu. Kwa nini ukubali? Na shetani ameamua sawa, umeokoka, lakini anashika uchumi. Ana tabu na wewe kuokoka, lakini akishika uchumi kwa mtu mwingine mpaka na uchumi alisema mgomo, ukapigika ukaitika ade, si ndivyo? Kwa hali mtata, hali mtete. Kwa nataka kwenye huduma hizi, kwenye maombi haya, kwa mwambie Mungu hapana. Na mimi nataka kubadilisha. Nishasema nisikilize vizuri. Kipato chako ndio kitaamua unaishi. Kipato chako ndio kitaamua ukae nyumba gani. Kipato chako ndio kitaamua utakula chakula gani. Kipato gani chako ndio kitaamua ufanye nini. Uweze kufanya zaidi ya kipato ulichonacho. Kwa hiyo lazima uanze kuona kama hapana, hii uchumi sio kwa ajili ya watu wengine. Maana unaishi duniani unahitaji pesa. Maana unaishi duniani unahitaji mshiko na wenzako, unahitaji mshiko, unahitaji fedha, unahitaji haleluya. Wewe nenda na maombi, nenda na maombi sokoni, sema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nipe samaki uone. Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu nipe nyanya. Hamna. Ya Bwana barikiwe sana. Nikupe mfano mmoja wa mchungaji mmoja hapa alikuwa miaka ya nyuma, alienda kuhubiri huko kijijini. Alipomaliza kuhubiri akasindikizwa na mwenyeji wake mpaka kwenye kituo cha basi. Akamwambia, mpendwa, tumebarikiwa. Oh, Mungu akubariki sana. Hakika Mungu amekutumia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Usalimie familia yako, uambie tunawapenda. Mchungaji akaenda na begi lake akakaa stendi pale. Haleluya. Akakaa, magari yanapita. Kila yanalopita hakuna gari hata moja ambayo tiketi yake imeandikwa Bwana akubariki. Yote ilikuwa inahitaji pesa. Kwa hiyo akakaa pale, mwisho wa siku akarudi. Akamwambia, mbona umerudi? Kama nimerudi kwa sababu kila basi anataka nataka nauli, haitaki Bwana akubariki. Kwa hiyo inahitajika pesa.
Mwingine anakaa analia tu, anasikitika, mimi na shida, mimi na taabu. Hamna kitu, hakuna mabadiliko yatakayotokea kama utachukua hatua ya kuamua kwamba shetani aachie uchumi wako kwa jina la Bwana. Haleluya. Na ataachia. Amen. Wewe utaishi tu, usikubali kuishi na madeni tu kila wakati. Sikubali. Haleluya. Na shetani anahakikisha amekamata ile eneo. Uchumi wako ni mbaya, ni shida. Na unaweza kujitahidi kufanya biashara. Na naomba nisikilize vizuri, naomba nisikilize. Na kuna kitu ambacho nataka uelewe vizuri. Jamani, hivi watu wenye uchumi mbaya hawafanyi kazi? Na nataka mjibu, hawafanyi kazi? Hawafanyi biashara? Shida ni nini? Kwa sababu tusiende tu kwa sasa nikuhubirie tu kitu ambacho hakijakaa sawa. Kuna watu wanafanya kazi, wanafanya biashara. Shida ni kwamba hela kipato hakifanyi nini? Hakitoshi. Wababa wengi wanapigana na wamama, shida nini? Hela. Baba watu wasikia Mungu ameenda kaya na buku mbili, kafanya kazi kaya na buku mbili, shida inaanza kutokea. Sio kama hajafanya kazi, kapambana. Mimi nakutana na hao watu ambao wanatembeza dawa ya panya, dawa ya panya, dawa ya panya, wembe, wembe, kata kucha, kata kucha, kata kucha, anatembeza. Hivi nikuulize, wewe unafikiri mwisho wa siku akirudi nyumbani atakuja na kitu cha maana kinachoeleweka kweli? Yaani wewe ukanue dawa ya panya kati yenyewe ila kula unga utanunua hivi. Halo, hebu utanunua kitu gani? Hapo anatembea, mtu anatoka hapa hata Kimara mpaka Gongo la Mboto anatembea. Sio kama afanye kazi, anafanya kazi. Lakini shetani akakamata. Mwingine anaweza akaamua kufanya kuku. Unashangaa wanakufa wote. Kwamba si shida sio kwamba ufanye biashara au unafanya, lakini wanafanya nini? Wanakufa. Nilikwambia wakati mmoja mama yangu alikuwa anafuga ng'ombe, alikuwa tu na nyori. Haleluya, na nyori ni anayependwa kwa Kimasai. Ule ng'ombe na nyori miezi 9 imefika, hakuna chochote. Yaani amewekewa mimba, amewekewa mbegu apate kuzaa, hakuna. Mama akaniambia, nilikuwa nimeokoka. Nikaenda nikaweka mikono kwa Nanyori. Haleluya. Nikaomba kwa Nanyori, akazaa. Haleluya tena. Yuko mtu mwingine akaja hapa hapa kanisani. Aliposikia ushuhuda akaniambia, ng'ombe wangu azae. Nikaenda kule, nikaweka mikono, yule ng'ombe akazaa. Shida sio kwamba ufanye biashara, sio kwamba ufuge, unafuga lakini ng'ombe azae. Na wengine ng'ombe anaweza kazaa, maziwa yanatoka kidogo. Kwa hiyo unakuta hiyo eneo shetani anakufuatilia. Ndio nataka sasa tuhakikishe kwamba anaachia kwa jina la Yesu. Kwamba kufanya uone faida, kama kufanya uone mafanikio. Chochote unachokigusa ukiweka mkono wako kifanikiwe. Ndio maombi yangu. Kama vile alivyosema tena kwamba chochote ukiweka mkono wako kufanya kinafanikiwa. Nasema ukafanikiwe, biashara yako ifanikiwe, mifugo yako ifanikiwe, kila unachokifanya kifanikiwe katika jina la Yesu. Acha wewe. Wakati mmoja Arusha pale tuna nyumba za kupangisha. Kuna wakati akachukua nyumba zote haina hata mtu mpangaji mmoja. Unaona, shida sio kwamba una nyumba. Unaweza kuwa na nyumba haina nani? Haina mpangaji. Kuna chumba viwili vilikaa mwaka mmoja. Mwaka mmoja havijapangishwa. Unafikiri ni shetani anahakikisha kwamba ufanikiwe. Sawa, fanya biashara, fanya unachotaka kufanya, lakini ufanikiwe. Ndio maana watu wanalala makaburini. Ndio maana watu wanafanya wanachokufanya kwamba waweze kufanikiwa. Lakini nakwambia sisi hatutaki kulala makaburini, sisi hatutaki urithi, tunamhitaji Mungu, tunahitaji nguvu zake, tunahitaji mpenyo. Na yeye amini mahali hapa utafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina. Amoja, wakati mmoja Obed-Edom akachukua sanduku la Bwana, Daudi alikataa sanduku la Bwana. Obed-Edom akalikaribisha sanduku la Bwana, akaliweka nyumbani kwake. Alipoweka nyumbani kwake, ndani ya miezi mitatu Daudi akasikia kwa Obed-Edom ng'ombe anazaa mapacha mapacha, mbuzi anazaa mapacha mapacha, kila kitu kimebadilika, kila anafanikiwa, mpaka Daudi akaona wivu. Ndani naomba ndani ya mwezi wa 9 kama tulivyotangaza Mtu hata hajawahi kushika milioni hata ikoje. Yaani milioni ukaishika kwako. Hajawahi, milioni tu. Milioni tu hajashika. Milioni 10 hata hajawahi kuwaza kama milioni 10 ikoje. Nikwambia ule mfano wa mtu aliyeshinda bahati nasibu, si ndio? Akaambia umeshinda bahati nasibu ya milioni 100. Kweli yeye akazimia. Halo? Akafanya akazimia, akapelekwa hospitalini, mpaka Kevin kule hospitalini, akakutana na daktari. Akamwambia mwenzangu, nini kimekuleta hapa? Akaambia mimi hapa mwenzio nimeshinda dili ya milioni 100. Kweli. Akaambia kama ukinisaidia nikapona vizuri, daktari kuna milioni 50. Daktari naye kazimia. Bwana asifiwe sana. Ukipata hiyo sio mchezo. Wewe ukipata dili kubwa. Yuko mmoja alipata hela ya madini kule Arusha, live kabisa. Alipanda juu ya ghorofa anafanya nini? Anagawa hela. Yaani hata sababu anafikiri ni hela nyingi sana, baadaye mmoja amefilisika. Kwa jina la Yesu, Mungu afungue uchumi wako. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina. Madhara ya kuwa na uchumi mbaya ni pamoja na kumnung'unikia Mungu. Hata maombi yako yanakuwa manung'uniko tu. Yaani unamnung'unikia Mungu kila siku. Mungu jamani, ni kama uone vile Mungu kama vile umetubagua. Hamna. Kuwa na maisha duni, kuona kama Mungu amekuacha, kusongwa na dunia na uchaji wako wa Mungu unapungua. Na hii kitu ndio maana akaomba ule kwamba usinipe utajiri wala umaskini. Ukiwa maskini sana ni Mungu kumwabudu Mungu vizuri. Na ukiwa tajiri sana ni ngumu kumwabudu Mungu vizuri. Kama Mungu akusaidie toka leo. Kiwango cha umaskini, yaani umaskini ni kushindwa kutimiza yale mahitaji yako ya msingi. Unashindwa. Unagombana na watoto bure. Kwambia mama, mama blueberry unapiga naye. Kwa nini? Anambia tulia mtoto. Wewe asubuhi unakunywa uji, mchana uji, unafikiri unapenda. Unakunywa uji. Ule unakuta mtu anakula wistari, anakula ugali kwa uji. Mimi tulishakula ugali kwa chumvi. Tukula ugali nikae kugundua kutengeneza ugali wa mafuta. Unaweka mafuta kwenye ukiweka mafuta uhitaji mboga. Hivyo chakula. Mtu unafika mahali una baada ya majani ya chai unakoroga sukari inaungua, unaweka maji unakunywa. Kumbe una ugonjwa, ndio maana unashangaa unakuja kupata matatizo ya bure, kumbe ni shida tu. Kama unaona ni mjanja. Hiyo ni tatizo. Wewe unaita umaskini. Haleluya. Mnafika mahali mtoto akila nyama unamshika mkono wewe. Kama yani tulia. Umaskini ambao uhitajiki hivyo, Mungu akusaidie. Kana lazima uone kwamba alafu muda unakwenda hivyo. Jiulize mwaka jana uling'ang'ana hivyo. Mwaka huu tena miaka mingine inakuja unakubali tu. Kwa hiyo shetani amekukamata. Wengine kama kanisani anashindwa kwa sababu anaona hana sadaka, atakujaje? Leo hivi unaona hivi. Shida kila mahali. Hiyo ndio kitu ambao nataka ukatae. Maana inawezekana ndio shetani amekamata watu wa Mungu hapo. Wao wana shida, kuvaa shida, kula shida, kulala shida, kila kitu shida, na umekubali. Sio fungu lako. Mwambie Mungu leo ninakataa kila uteka wangu, ninachukia yale, sipendi, inawezekana. Lazima nifanye biashara, nifanikiwe, lazima niwe na pesa, nihesabu hela, inawezekana. Sio kwa maombi peke yake, kwa kazi utakayofanya, kwa biashara utakayofanya. Kama utanielewa, hautabakia ulivyo, bali nimekuambia shetani arudishe uchumi wa watu wa Mungu, shetani arudishe kila alichoiba katika jina la Yesu. Baba yako sio masikini, pesa na dhahabu ni zake, na wewe ni ruksa kuwa na hela. Haleluya. Hey, haleluya. Kama una hela utateseka, wapendwa. Kila mtu anakudharau. Nishakwambia miaka ya kumi siku moja my glory nikasikia 500 mashati kutoka Uingereza. Mashati yameshuka leo leo. Mashati mazuri kabisa. Haleluya. Hey. Kasa hamna shida, nipe mawili. Mashati ya mikono mirefu akanipa. Nimefika nyumbani nikakuta mkono mmoja mfupi, mmoja mrefu. Sasa hapo chague kusuka. Ulikate ile mikono mifupi au Wasikiaga wako wanaimba si nini Mbagala, sio wanaimba Temeke, Ubungo. Kaangalia kwenye yadi pale, angalia magari yaliyoko pale, wao wanaenda kwenye mabichi kule, unawaona kule, si ndivyo? Hamwaonaje? Wanasema wanakula bata, wewe unakula nini? Wenzako wanakula bata wamemaliza, wanakula kuku wamemaliza, wewe umebakizia nini sasa? Halo, sio kwamba wao ndio kama sio mchezo bwana, sio mchezo. Umaskini kama shetani anachaa, hata Mungu hawa, tuache tu hawa, watu wa Mungu hawa, wacha waabudu tu, lakini hela wasiwe nazo, hela wasiwe nazo. Kama wewe hela hauna hela, sikiliza, ni wakati umefika kwamba sasa nasema sio ukadhani mimi ni mke au mimi ni mtoto, hakuna. Kama wewe sasa hivi anza kuona wewe kama mama unaleta mchango gani kwenye familia? Kama wewe kama mama unasaidia nini kwenye familia? Umekaa tu unatoa macho kwa mume wako, toa macho kama mjusi aliyokamatwa na mlango, unamwangalia tu mume wako. Kama unafikiri hela ni rahisi, nenda wewe katafute. Akupe 2000 unaona huyu katafute. Wapendwa, nikwambie, sikuombei mabaya. Kauliza wamama ambao walikuwa wanaangalia waume zao tu kama sosi. Siku mume wako amefariki ni shida. Siku mume wako anaumwa ni shida. Haya yaanzie wapi? Wewe endelea tu. Niangalie hivyo kama unifahamu. Niangalie tu. Ndio utaelewa. Siku anaumwa uelewi. Utaanzia wapi? Haujui chochote. Na ndugu wanakuambia kwenda, wanakutupa kama karagosi. Lazima uanze kujenga kama sasa hivi, na mimi nahitaji kuwa na uchumi kama mwanamke, nichangie pato kwenye familia. Inawezekana. Sio wakati wa kukaa tu na kutoa macho, hakuna. Lazima uanze kufungua akili kama unaweza kufanya nini kwa ajili ya familia yako. Kwa kazi unayopenda, wababa peke yao wataweza. Kaangalia familia ambayo baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, maendeleo yanakuwa makubwa. Lakini familia ambayo baba anafanya kazi peke yake ni shida. Sasa mama kila kitu anamwangalia baba, kwa hiyo unakuta hakuna maendeleo. Naongea na wewe unakaa mahali hapa, kama Mungu afungue hizo akili zako, uende ukafanye kazi. Sema haleluya. Wamama wengi wakisha labda ikitokea tatizo unakuta anafanya kazi kwa bidii. Na hata mstaafu, kama ambao unakaribia kustaafu, wewe usianze kufanya biashara sasa hivi. Usianze kujitengenezea uchumi wako sasa hivi. Ukishastaafu ndio jaribu kuanza kutafuta kufanya kazi, ni shida. Wewe mwenzako unahitaji hela. Mshike mkono ambaye unahitaji hela. Haleluya. Shetani amekamata hapo, amekamata. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 3 na wa 5. Asa basi ikawa hapo Waisraeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, nao wana mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu yale maongeo ya nchi. Hata wakafika Gaza, wala kuachia katika Israeli riziki zao zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Umesikia? Waamaleki hakuachia wana wa Israeli riziki zao zozote, hakuachia ng'ombe, ndio hivyo, kila kitu amechukua. Sisi tumekaa tunaimba mapambio tu. Na hao watu ambao wamepigika na wanaomba Yesu arudi haraka, hata arudi mpaka injili ihubiriwe. Hata rudi haraka. Yesu rudi haraka. Kwa maana Yesu rudi upesi, wanao tumepinda. Tutapinda na bado. Haleluya tena. Hata riziki zao zozote hawajaachiwa. Wale waliokuhubiria injili wakasema hatuwezi kumshika Mungu na mali. Ni kweli. Lakini kwamba sisi sio kwamba hatuweki moyo wetu kwenye mali. Lakini nakwambia ni ngumu sana pia kumtumikia Mungu na umaskini.
Wewe unaona nyimbo za wenzetu wale nani wazungu zinasemaje? Ni Mungu tu. I adore you Jesus, Jesus. Wanaimba Yesu. Sasa sikiliza wapendwa. Shida, matatizo, shida sijui nini, matatizo yataisha lini? Shida sijui na shida ndio hivyo. Wewe ni shida, umezungukwa na shida, shida. Kwa hiyo utaenda kutoka hiyo na kumwabudu Mungu ni ngumu sana. Kwa sababu ni shida inakuzunguka. Haleluya. Watoto wanachukia Mungu weko kwa sababu ya shida. Shida ilikuwa ni ngumu, watoto hata wazazi wao wanawachukia. Unajua kwanza watu wanasema bora nizaliwe Mungu wapi Marekani kuliko kuwa mtu huru hapa Tanzania. Mtu anakaa pale anasema jamani, ilikuwaje nikazaliwa na baba? Ilikuwaje nikazaliwa na mama? Laiti ningezaliwa mahali fulani. Hata yule alifanya tu kazi. Hata inawezekana hapo ulipo. Mbona mnaangalia hivyo? Mna hela nyie? Halo? Kwa sababu naangalia kama mna hela sana, mna hela sana. Mimi mwenyewe natafuta bado. Haleluya. Natafuta. Amen. Sasa wewe usiangalie hivyo. Kama anza kutafuta kwamba thamani kama una 100,000 iongezeke. Haleluya. Riziki zote zimechukuliwa. Unaangalia kama una gari hapo ulipo. Unaangalia kama una nyumba la ghorofa hapo ulipo. Mungu akusaidie. Hapo unaangalia kama kuna watu fulani fulani, hamna. Ni wewe naongea na wewe. Naongea na wewe. Unaangalia kama una duka pale Kariakoo. Unaniangalia kama una duka Kariakoo. Unaangalia kama kuna duka pale wapi pale Posta. Unaniangalia kama duka Posta. Kwa jina la Yesu, Mungu afungue ufahamu wako. Haleluya tena. Haleluya tena. Mungu afungue ufahamu wako. Ndio shetani amekamata wisdom. Kama watu wasio na hela. Na mimi nikiwa na hela namtumikia Mungu na hela zangu. Haleluya. Yuko mtu mmoja alisema kwamba aliteseka sana, alipitia shida sana, lakini Mungu akamuinua sasa hivi. Anasema miaka 30 hajawahi kupanda basi kusafiri popote. Akisafiri anasafiri na gari lake. Kama ana gari lake anasafiri na ndege. Watu wamefika hapa. Waangalia tu kama hicho wao ni watu wa sayari fulani. Hakuna kitu kama hicho. Jamani, kabisa. Unakuwa ni mtu wa majanga, hujui kinachoendelea. Yaani unapitia majanga tu, shida shida. Unafanya kazi kuwafaidisha waajiri wako, lakini wewe unaendelea kuteseka. Sawa, umeajiriwa, wanapata hela wao, wewe unateseka. Kwenye Kutoka 3 mstari wa 7 anasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Mungu atusaidie. Unafanya kazi lakini unaishia kulipa madeni. Hivi wewe kuona kama una hela mama Keni, unafanya kazi mshahara ukija, mshahara sababu wewe akili mbaya sana. Mungu akupe. Yaani umekopa mshahara wako wote. Naomba niangalie, naomba niangalie. Unapokea mshahara lakini umekopa mshahara wako wote. Hela ikija, mchele unalipa kwa nani? Kwa mama. Hela ikija, kuna wengine songesha wanakata moja kwa moja juu kwa juu, kata deni la vocha wanakata. Maana anachosema hela ikija unadaiwa sijui kwa Mpemba. Hela ikija unadaiwa vikoba. Hela unabakiwa na nini jamani? Kama mateso. Kama hela yako yote imekopwa yote. Wale wa vyombo wamekopesha, wameongeza na riba juu, wamekopesha. Bila kushangaa mama kabisa na akili zako unashindwa kwenda Kariakoo kwenda kununua eti tu si ni uvivu, unaambiwa hii hapa shilingi 10,000 unawekewa na juu. Kazi tabu. Mungu akusaidie. Kama hiyo ndio unataka, maisha hapana. Sasa muda unaenda. Wewe kijana una miaka mingapi sasa hivi? Muda unaenda. Uzee unakuja. Unataka siku ambayo umepata hela ndio wamekuambia usile sukari, usile chumvi, ulishindwa kula. Na wengine mna meno yameshaanza kutoka. Hata meno nyama hutaweza kula tena. Sasa hivi utakuwa uanze. Haya, watoto wako wameteseka. Hey, wamekunywa uji wa chumvi, wameteseka. Wameng'ang'ana na dagaa, wameng'ang'ana na matembele, wameng'ang'ana. Sasa baadaye unaondoka, hujafanya kitu. Halo. Hajafanya sasa Hey. Halo. Halo tena, halo tena. Ni shida. Ni shida. Na shetani anakuja kama unateseka hapo ulipo na unakubali sasa watu hawa ndio walioibiwa, watu hawa ndio waliotekwa, watu hawa hakuna usamehe rudisha. Umekaa tunasema Mungu hajapenda, mimi Mungu mateso tu. Itakuwa ni hapo ni watu wa familia yetu wanafuatilia. Haya ni maroho ya mababu yanafuatilia. Oh, nimeomba mateso. Oh, Yesu nikae. Yesu ni uvumilivu. Niumbie unaona nyimbo zako. Yesu nipe uvumilivu. Mateso haya mpaka lini? Yesu nipe uvumilivu. Wewe acha mambo hayo yageuka akafanye kazi, yageuka akafanye kazi. Bwana ataachilia baraka chini yako. Ninasema tena, huhitaji kuvumilia mateso, unaweza kubadilisha, ni kubadilisha. Haleluya. Acha hayo. Nipo uvumilivu. Uvumilivu. Haleluya. Mstari wa Mithali 13:22 asema, asa mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Mama ke, mtu anaachia urithi. Sasa muulize mwenzako, usimuulize lakini akakukasirikia. Mwenzangu, unakaa nyumba ya kupanga mpaka leo. Sasa huo urithi unamwachia mtoto wako ni kitu gani? Naomba sijui kama nielewa jamani. Wazazi, kila tunachokifanya sio kwa ajili yetu sasa hivi. Ni kwa ajili ya nani? Ya watoto. Sasa wewe pesa hii chumba kwa chumba kimoja. Kanyanaje na kupanga chumba kimoja hicho hicho, watu saba mnakaa pale mnapigana vikumbo pale. Hivyo hivyo mnapigana pale pale. Hivyo hapo mnang'ang'ana. Ndio utamwachia mtoto wako kitu gani? Na unaendelea miaka na kwenda. Ndio hiyo, hicho ndicho ambacho shetani amefanya. Ndicho ambacho adui kakamata watu wa Mungu wamekaa, wanaenda tu. Wanaenda tu. Umefungwa. Tena kwa mashimo wametekwa. Lazima ukatae. Lazima useme oh, shetani amekamata uchumi wangu. Haleluya. Mama Glory, haleluya. Unaweza na wewe ukaendesha gari lako, inawezekana. Wala hitaji miujiza, gari itashuka kutoka mbinguni. Unafanya tu kazi. Na mama mmoja ambaye alikuwa anauza mchicha, anauza mandazi, kasomesha mtoto wake kwa mandazi. Wale watoto wamesoma. Sasa hivi yule mama kajenga nyumba yake na mandazi. Inawezekana. Ukafanya kitu na chapati, chapati tu kapika. Mungu akaekea upako ule chapati. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Mwakasege akasema mambo yalikuwa magumu sana. Akamwambia mke wake, kwa nini tusifanye ka biashara kadogo? Wakafanya ilikuwa ni biashara mandazi, wakapika mandazi, kati ya mandazi au chapati, sikumbuki vizuri. Wakapika mandazi hayo mengi tu. Lakini wanasema hakuna hata andazi moja iliyonunuliwa. Lakini haikuwa tatizo sababu walikula yote na mke wake. Wakala. Pika mandazi watu wasipokula kuleni.